Serikali imezindua kifaa cha kuhifadhi chanjo chenye thamani ya shilingi bilioni 1 kwa lengo la kuboresha mchakato wa utoaji wa chanjo. Susan Nakhumicha, ambaye ni katibu wa Baraza la Mawaziri la Afya, pia alisisitiza umuhimu wa kutatua suala la kucheleweshwa kwa kutumwa kwa wanafunzi wa mazoezi wakati wa uzinduzi wa vifaa hivyo. Mwanahabari wetu Felix Shaku na mengi zaidi.
Leo hii Waziri wa Afya Susan Nakhumicha akiwa katika ofisi za Afya House alizungumzia swala la wasiwasi ucheleweshaji wa kuajiri madaktari wa mazoezi, akitoa wito kwa madaktari kuvumilia wakati wizara inatafuta suluhu thabiti la kudumu.
Wito wangu ni kwamba tuko katika mpangilio. Vile nimesema, katika sisi kuhakikisha ya kwamba wananchi wanapata afya, hakuna vile tunaweza kosa kufanya kazi na wahudumu wa afya. Hao ni wa muhimu sana katika hii universal health coverage. So kwangu ni kuwaomba wawe na subra, kwa sababu haya maneno tunajadiliana ikiwa sisi kama Wizara ya Afya tunajadiliana na wale wengine ambao wana jambo ama wanashughulika pia na haya maneno.
Waziri huyo alitoa shukrani za dhati kwa Gavi, UNICEF Kenya, WHO na washirika wa ndani kwa msaada wao wa vyombo vya kuhifadhi chanjo. Alisisitiza umuhimu wa upatikanaji na utoaji wa huduma za afya kwa njia ya kufikika na yenye ufanisi.
Kwa sababu kama wizara tumesema tunataka tuangalie mambo ya afya pale mashinani. Na chanzo cha afya nzuri ni kukuwa na watoto ambao wamepata chanjo. Unajua chanjo inapeanwa kuanzia mtoto anapozaliwa na vile anaendelea katika umri, katika kukua kwake. So tunataka tuhakikishe ya kwamba watoto wanapata chanjo. Pale nyuma tumekuwa na upungufu kama nchi kwa sababu hatukukuwa na vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba hizi chanjo zinawekwa katika ile hali ambayo zina imidi umaarufu wake wa kutumika kama chanjo. So hii equipment ambayo tunapata leo ni fridges, boxes za kubeba hizo vaccines, kuhakikisha kwamba pale mashinani kabisa wanaenda tu wanaweka vifaa hivi kwenye stima, kisha chanjo inawekwa pale ndani.
Vifaa hivi ni mojawapo ya mipango ya Wizara ya Afya ya Huduma kwa Wote inayokusudiwa kutoa huduma za chanjo kote nchini. Nikiripoti.